Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, Baba Vijiwa Watawa, Baba Kiongozi wa Roho wa jumuiya yetu ndogo ya hapa Ikelu, na Baba Paroko wa parokia ya Mtwango, Baba Paroko wa parokia ya Nazareti, mama mkubwa wa masista wenzetu wa kolejini, halmashauri, Mama Denisia pia, watawa wenzangu tunaoishi hapa au tunaofanya kazi hapa Ikelu, wanakwaya, baadhi ya wafanyakazi waliokuwepo hapa na ndugu wapendwa chama cha Kipapa na wengine wote ambao kwa bahati mbaya sijawataja. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutoa neno la asante. Sina neno jingine lolote la zaidi. Napenda kutoa neno la asante sana kwa Mwashamu Baba Askofu. Mara zote, mara zote, hakuna wakati ambapo sisi tumesema shughuli fulani au tumesema hitaji fulani akatuacha. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia Baba Askofu. Asante. Napenda pia kutoa neno la asante kwa Baba Kiongozi wa Roho wa hapa. Tunakushukuru sana kwa shughuli zote ambazo unaendelea nazo hapa. Tunajua kuna kajumuiya kakubwa kidogo hapa kawatawa, licha ya Wakristo wengine. Basi mimi naelewa wanapoishi wengi pana mengi. Kwa hiyo mimi ninatoa neno la asante kwa namna unavyoweza kufanikiwa kuishi na jumuiya yetu na pia kutekeleza wajibu wako kama Father kiongozi wa roho. Asante sana baba. Tena napenda kutoa neno la asante kwa baba paroko wa Mtwango. Naelewa mara kwa mara kuna mambo mengine ambayo unaombwa au unahitajika kutupa ushauri au pengine unatakiwa kuwa jirani na baba anayekaa hapa. Basi yote yanakwenda kwa pamoja, hatimaye jumuiya hii inajisikia raha kama wanavyosema kwamba wanajisikia maisha ya raha kwa sababu tu nyinyi viongozi wetu mmekaa pamoja na mnatufikiria. Asante sana baba. Nitoe tena neno la asante kwa Baba Rubangira. Na yeye mimi ningesema kwamba mara kwa mara tukiwa na shughuli hizi zinazohusiana na mambo kama haya ya ujenzi, hajatuweka pembeni. Mara kwa mara anatupa ushauri, anatusaidia kama alivyosema hapa nani msimamizi wa hospitali. Nafikiri yeye kama kweli atakuwa alishatoa sadaka hata kama hakuulizwa. Hata kama hakuulizwa, mbona angeuliza siku zote hizi? Lakini hakuuliza. Maana yake alihesabu kwamba hao nimewashawapa sadaka hao. Kwa hiyo baba, mimi kwa niaba ya watawa wenzangu wa nyumba ya Mtakatifu Gertrude natoa neno la asante. Tunashukuru sana baba kwa siku zote.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu.
Na si vibaya tena nikiendelea kumwambia kiongozi wetu wa roho wa IMILIWAHA tunaye daima, basi na yeye tunampa neno la asante kwa kuwa na jumuiya hii kubwa ya IMILIWAHA. Basi tunasema asante sana. Zaidi ya hapo, ninapenda kutoa neno la asante kwa kwaya, wanakwaya wote, Utoto Mtakatifu na wenzetu wote mlioshirikiana nasi kwa ajili ya mahali hapa patakatifu. Pameweza kupata baraka zote zinazostahili. Kwa hiyo tupatumie kama walivyosema wenzangu wengine, ni patakatifu, tufike tuchote neema. Neema hapo zinafurika kwa yeyote anayefika na moyo mpana. Kwa hiyo karibuni, hii ni nyumba ya Mungu, hapa ni patakatifu. Tutoe shida zetu, changamoto zetu, badala ya pengine tukatoa changamoto nje ya hapa. Hapo ndio mwenyewe yupo, ndio anaishi.
Kwa hiyo karibuni tutoe hizo changamoto zetu. Ninawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.